Kwa uchawi umezagaa kwenye jamii hii mpaka kwa mashekhe. Na haya tumekuwa nayo sisi. Mambo ya lete chumvi ya mawe, lete buni, lete sindano, lete mua wa bungale, tukaita vitu vinaitwa albadiri. Kuna vitu vinaitwa albadiri. Mnavijua? Albadiri ni dua ya vipi? Dua gani inahitaji sindano? Dua gani inahitaji chumvi ya mawe? Dua gani inahitaji buni? Dua gani inahitaji mua wa bungale? Ule mua, kuna mua fayo wa bungale. Alafu kuna maneno mnayosema, kuna sehemu unakata kwenye kitindi. Haya ni mambo watu wamekuwa nao madaris na walimu, sihiri, imeenea na uchawi. Huko tunapokwenda, kwa sababu asili ya sihiri ni nani? Ni shaitan. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Kama tumeanza huku. Sihiri wanaeleza ahlul ilmi, sihiri ni mafundo, sihiri ni matabano, sihiri ni matalasimu. Mchawi anafunga fundo sehemu, mchawi anakuna maneno anatabana, kwa maana anazungumza maneno hayaeleweki yale maneno. Uchawi ni matalasimu. Kuna vitu uweza kuta karatasi imechorwa madraft ta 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 vyumba vyumba, pana herufi, mara pana mim, mara pana kaf ha ya ain sad, mara pana sad, pana ha mim. Shakuona makaratasi hayo? Sihir. Na ndani yake kuna isti'ana bi shayatin, kuwatumia mashaitani. Ndani yake kuna kuyatumia mashaitani. Wanawazuoni wetu wa Kiislamu wameeleza maelezo haya, na vitabu ni vingi na wanawazuoni ni wengi, lakini itatosha Waislamu kueleza yale ambayo yatawanufaisha, itawasaidia, si lazima kuyaeleza yote. Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema sihiri katika lugha ma khafiya wa latufa sababuhu, lile jambo ambalo sababu yake, njia yake mpaka ile jambo limefika hapa haifahamiki vizuri, sababu yake imekuwa ya kujificha. Katika lugha ina maana ya sihir. Inna min albayani la sihra. Tumesema kwenye ile bayan, mtu ambaye amepewa ufasaha anaweza kuzungumza akaliza watu. Kitazama sababu ya mtu huyu mpaka kulia ni nini? Ile bayan ile kujificha ile sababu mpaka mtu akalia. Kuna sihiri hii inaitwa sihiri ya kilugha au ya kimajazi. Lakini akaeleza inapokuja sihiri inapozungumzwa katika istilahi hizi za wanaozuoni ni uqadun wa ruqa, ni mafundo, wa ruqa, na ni maneno matabano yanayozungumzwa. Ai, anasema qiraat ni maneno fulani yanasema, wa talasim, na ni matalasimu, yatawassalu biha sahiru, kupitia vitu hivyo anakwenda mchawi ila istikhdami shayatin, kuyatumia mashaitani. Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, msimamo wake amekata, hakuna mchawi isipokuwa anatumia shetani. Kwa Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala ni katika wanaozuoni wenye msimamo, uchawi wote ni kufru na kila mchawi ni kafir, na msimamo wake la yustatabu, anauliwa riddatan wa kurtad, kwa sababu anasema hakuna mtu atafanya uchawi Bila ya kutumia sheitani. Uchawi wa hakiki, kwa maana ule uchawi ambao mtu anaweza kumwathiri yule mashhur alofanywa uchawi, akapatwa na maradhi, akawa kipofu, akawa kichaa, akafa na mengineyo. Kama alikuwa hana mzigo akawa na mzigo. Sikuna watu hivyo usio hana mzigo afajikuta ana mzigo. Huo mzigo mmeuelewa? Au mtu ana wake wawili, akienda kwa bi mkubwa mambo hayaweza, akija kwa bi mdogo hamna kitu. Alhaqiqi, hii ni sihiri alhaqiqi, lazima ndani yake kuna isti'ana bishayatin, kuyatumia mashaitani. Au sihiri at-takhyili, kucheza na macho ya mtu, kiini macho, kitu anavyokiona sio hakika yake. Watu wa mazingaombwe, karatasi halina kitu, la kwa hivi na kitu mwambo hamna kitu, jamaa anafanya alafu zatolewa 10,000 10,000, zatoka tu azishi. Kwa tusoma skuli ilikuwa mambo yapo, unalipia shilingi 50. Yani angalia, unalipia 50, yeye alozitoa mule ndani zapita hela za wanafunzi wote waliochanga madrasa ile skuli. Sihiri at-takhyil ni shetani, natumia shetani, jini anachukua zile hela azitia pale. Kwa hiyo Allama Al-Fawzan anasema uchawi alhaqiqi au takhyili wote ni isti'ana bi shayatin, na yote ni kufru. Na huu ni msimamo wa madhahibi matatu, illa al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anasema naqulu lis-sahiri, tutamwambia mchawi, sif lana sihraka, tusifie uchawi wako. Akiutaja namna anafanya uchawi, ikiwa ni kufru kufru, ikiwa si kufru si kufru. Alafu Allama Fawzan akasema hadha madhhabun marjuhun, madhhab aliyokwenda al-Imam Shafi'i ni madhhab marjuhun, kwa sababu hakuna mchawi isipokuwa yastainu bishayatin, na isti'ana bishaitan ni shirk. Kwa huu kwa ufupi ndio uchawi. Uqad wa ruqa, ay qira'at wa talasim. Wa talasim, mnajua kuna watu, kuna nyumba zao kuta makaratasi yamening'inizwa, ukifungua ndani uelewele, mbona huu mchoro au mchoro wa duara, alafu pana nyota, nyota zimezunguka labda mwezi, ndio matalasimu yale. Kwa mashaitani ndio ambao wanatumika pale, pana majina ya shetani anaandika, kuna makubaliano. Na ndio maana asilimia kubwa ya waganga wanatumia mashaitani kwenye kuagua. Kisikia mtu apungwa, manake apewa mkoba, manake shetani kamtaka huyu awe mganga na dawa atamfundisha yeye. Utakwendaje kwa mtu wewe, itakuwaje wewe hela ni zako, umeziweka nyumbani huzioni, wewe na mkeo na watoto wote mmeshindwa kuzijua, wende usafiri utoke hapa wende Dodoma, kuna mtu akajue hela zako zimepoteaje nyumbani, anatumia njia gani? Kama kuna dua tungefundishwa na Bwana Mtume. Kama kuna dua ukisoma wajua. Kama ni njia za kimaumbile, yani biological au physical, ni ipi? Ipi? Kama njia hiyo mtu yuko Dodoma atajua hela zako zimepoteaje nyumbani, na alozichukua nani? Yani njia za kimaumbile leo ni hizi mnaita sisi CCTV camera mfano. Ikawa natazama, kuna mtu kumbe aliingia hapo, watu hawapo, taa ikitazama nani. Lakini ile kamera yenyewe imefungwa pale pale nyumbani, sio iko Dodoma. Si ndio? Sasa huyu wa Dodoma ajuaje kama bwana hela zako zimeibiwa? Kwa ndo kuna mambo ya mabano. Najua mawano. Hapa pana Abu Aiman mtu wa Kigombe, pana Mgore mtu wa Madanga hapa.
Swahili mawano. Unakwenda kwa mtaalamu, zinawekwa zile chelewa huku na huku mashika, alafu ambiwa tia mkono. Alafu yule bwana kuna maneno yasema. Kwa sababu kama ni sura tungefundishwa. Kama mtu kaiba hamumjui, kimfano madrasa hapa markazi hapa na kijana ana udokozi, kama tumefundishwa na bwana mtume tungefanya hivyo. Tia mkono. Kwana Mtume sallam anaeleza watu waliopita kabla yake ilikuwa wanapopata ngawira katika vita hawachukui zile ngawira, si ndio? Unakuja moto unafanyaje? Unazila. Ikatokea bwana mmoja akafanyaje? Akachukua ngawira. Alichokifanya yule nabii nini? Kila kabila kwanza likaleta mwakilishi, likaweka mkono, likanaswa kabila. Nabii wa Allah, sio sihiri. Likanaswa kabila, alafu kabila lile kila mtu akapita akanaswa mkono, ulivyokuja ukanata kwa nabii. Sasa huu ni muujiza kwa nabii. Hizi ni khawariqul ada. Sasa yule bwana wa mabano anajuaje? Kwa kuna maneno anayasema atabana pale. Sijui kwanza vile ni kweli, mara waona mbwa. Kuna watu wanaoshika namna hii, mara waona yaja. Sasa ile wale wanaoshika tusiweza kupanga tu na yule bwana, au sio? Bwana mkamateni huyo kama wagusa hivi. Na ikiletwa hivi ambwa itakuwa fulani wao. Sengine waweza shikwa wala sio kweli. Mtoto alia, mimi sio kweli bwana, huyu muongo sio kweli. Shawadha. Aina ya pili Sheikh Al-Uthaymeen anasema adwiyatun wa aqaqiru, madawa, mchanganyiko wa madawa na miti miti, tuathiru ala badani al-mashhuri, vinaathiri. Unaambia bwana hembu kalete nyama, nyama endaletwa ile nyama, ambwa hii nyama, ambwa mwanamke hii nyama kaiweke sehemu ya kuyasiri ilale siku nzima, alafu ilete nyama yachanganywa na kadha wa kadha wa kadha, alafu ambwa nenda kampe mtu ale, kaniletee mshumaa, najitahidi upate nguo ya ndani ya mtu fulani, ile nguo yake anovaa singlet, kata kipande niletee. Sihiri. Sasa Sheikh Al-Uthaymeen anaona kwamba haya madawa mchanganyiko wa vitu, kama hakutaka msaada na shetani, hii ni fisq, lakini ni sihiri, ni fisq, lakini hukumu yake haifikii katika nini? Ukafiri. Tumeona Allama Fauzani anaona zote madamu ni zina athiri, ni hakiki au takhyili, basi ni kufru, na hakuna njia zaidi ya kutumia mashaitani, bali asili yake uchawi amefundisha nani? Shetani. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen. Tasoma maneno kidogo ya Allama Fauzani. Msiwe na haraka, nadhani tutaona masala ya isti'ana bi shayatin, ndio mtaona kwa nini wa jamaa wanatetea mambo yao. Anasema Allama Fauzan, amma taarifuhu, hichi kitabu cha mwanzo kinaitwa Al-Qawlu Al-Mufid ala Kitab At-Tauhid ta Allama Al-Fawzani, Allama Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, mjalladi wa kwanza ukurasa wa 489. Kitabu hivi vyauzwa madukani, wale wanafunzi mununue, japo ni tatizo, wanafunzi hawana hela na wenye hela wana kazi nazo. Kwa wakati mwingine hizi elimu za ngumu, wanafunzi hela hawana, kula hawana, utanunua vitabu na vitabu ni ghali, na wenye hela wana kazi nazo. Haya, tutakamisha mada wanaokitaja mambo ya wenye hela, basi matumbo wengine ya wauma saizi. Wa amma ta'rifuhu fi shar'i, ama taarifu yake hii, haya sasa ni maneno ya Al-Fawzan. Hichi kitabu chake kinaitwa I'anatul Mustafid bi sharhi kitab at-Tauhid, ukurasa wa 456, anasema fasihru ibaratun an azaim, sihri tafsiri yake ni azaim, Waruqa, azaim ni makamba yaliyofungwa fungwa, au wako wanaona azaim ni kama maherizi herizi, au azaim wako wanaona pia ni sehemu ya matabano, mazungumzo. Waruqa wa uqadin, na ni mafundo, kufunga funga mafundo. Na haya yametajwa, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Chawi asili yako kupuliza katika uqad, mafundo. Haya mambo bwana, ukiishi katika miji ya Kiswahili Swahili unayajua sana. Zamani wakati tunasoma, ukichelewa shule basi utajidanganya unatafuta mkoche au mnyaa wa ufunga mafundo saba, unaweza usibangwe na mwalimu. Piga fundo la kwanza. Tumekulia ni katika jamii ya ovyo ovyo sana sababu ya kukosekana tauhid. Lakini hizi uqad zina asili katika sihir. Kwa Sheikh anasema ni azaim, ni matabano fulani, mazungumzo yasiyoeleweka, si Qur'ani wala sio hadithi wala sio nyuradi wala maneno yanayojulikana. Waruqa, matabano pia, wa uqad na mafundo, yuathiru fi badani almashhur, mambo hayo yanaathiri ule mwili wa yule alofanywa sihir, lakini kwa idhni ya Allah tabarak wa taala, bilqatl, kwa kuua, au bilmarad, au kwa kumtia maradhi, au bilikhlali biaqlihi, au kuondoa akili yake, mtu akawa chizi, au yufarriqu baina az-zawjayn, au pia unaweza ukafarikisha kati ya mke na mume, au ya'khudhu az-zawja, au yaweza uchawi ukamfanya ukamchukua mume ukamzuia mume an zawjatihi, na mkewe, ka hawezi kupata tendo la ndoa, fala yastati'u al-wusula ilaiha. Sheikh anasema ikawa hawezi kufika pale. Qala ta'ala wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Sheikh akasema yani sawahir. Tuelewana? Sheikh anaendelea kusema fasahiru yaqidu al-uqada, mchawi anafunga mafundo bil khayt, kwa kutumia kamba, thumma yanfuthu fiha, kisha anapuliza min riqihi, kutoka katika yale mate yake ya ute wake, wayastainu bishaitan, na anapata msaada kwa kutumia shaitan, anamtumia shaitan. Wayuathiru hadha biidhni llahi fil mashhur, kwa idhni ya Allah, sababu Allah anasema ma hum bidarrina min ahadin illa biidhni llah. Sheikh akaendelea kusema faqad dhakara alulama anna as-sihra almuharrama ala naw'ain, na wachuoni wametaja kwamba sihiri, uchawi ulioharamishwa ni wa aina mbili, sihrun haqiqiyun wa huwa hadha alladhi dhakarna, sihiri ya hakika na ndio hii tumeitaja. Wa naw'u thani sihrun takhyili, ni ule uchawi dhahanifu, uchawi dhahanifu, unadhani kama vile jambo hili liko kadha, kama vile wale wachawi wa Musa, wachawi wa Firaun walipoangusha fimbo, wale walichezea macho ya watu, walichezea macho ya watu, saharu ayuna nas, walichezea macho ya watu, kwa mtu akawa anaona kama vile nyoka, lakini vilikuwa vijifimbo. Kwa wale wamecheza na macho, macho akawa yanaona nyoka. Na hii Sheikh anasema hii, anasema laisa lahu haqiqatun wa inma huwa khiyalun wa sha'wadha, ni khiyalu, ni kudhanisha na ni ukuhani kuhani, wa huwa ma yusamma bilqumra, nasema waitwa qumra kwa lugha ya Kiarabu. Fasahiru yukhayilu linnasi shay'a, mchawi anakibadilisha kitu sio hakika yake, unaona kadhaa. Na maana watu wa Mazingaombwe hawa ndio wanafahamika sana kwenye kipengele hichi. Waweza kuona kisu ambacho kimeingia hapa kimetokea kwa kisu, au analetwa kijana mbele za watu anapasuliwa tumbo, na tumbo linapasuliwa kutolewa vitu, alafu baadaye anarudishwa na kuwa mzima. Haya tumetokea. Mimi ilikuwa sisubutu, huwezi kuniita nikienda mbele. Siku moja akaitwa kijana mmoja mzungu anaitwa John Fix, kwa tunasoma naye class moja, yeye ndo akapasuliwa. Kwa hiyo usiogope, njoo, usiogope, njoo. Sheikh anasema yukhayilu linnasi shay'an wa huwa laysa haqiqa, Kaan yukhayyila linnasi annahu dakhala fi an-nar, kama vile anawaonyesha watu kama vile ameingia kwenye moto. Walaysa kadhalika. Au yukhayilu linnasi annahu yamshi ala habli, au anawaonyesha watu kwamba anapita juu ya nini? Juu ya kamba, na mengineyo. Shekhe akayaorodhesha, yako mengi. Shekhe akasema haya yote ni katika uchawi, haya yote ni katika uchawi. Na hukumu yake shekhe akaeleza hukumu yake ni moja, kwamba yeye anaona msimamo wake kwamba haya yote hukumu yake ni kufru. Akataja kwa kusema dhakarna fiha al-adilla allati tadullu ala kufri sahir. Huu ni ukurasa wa 473. Tumesitaja dalili kwamba zinazoonyesha juu ya ukafiri wa mchawi, wa kufru sahir mutlaqa, na ukafiri wa mchawi ni mutlaqa. Sheikh anasema kama dhakara ash-sharih huwa madhhabu al-a'immati thalatha Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad yarawna kufra as-sahiri wa qad sabaqahum jam'un min as-sahaba. Maimamu watatu wanaona ukafiri wa nani? Wa mchawi, na wametanguliwa na kundi na masahaba katika msimamo huu. Sheikh anasema wal Imamu Shafi'i yaqul naqulu lisahir sif lana sihraka. Anasema Imam Shafi'i anasema tunamwambia mchawi tutajie uchawi wako. Fa in wasafahu bima yaqtadi al-kufra, akiusifu na kuutaja uchawi wake kwa sifa ambazo zapelekea ukafiri, anasema fa huwa kafirun wa illa fala. Walakin Allama Fawzan anasema walakin au walakin hadha almadhhaba marjuhun, madhhabu hii haina nguvu, li'annahu la yumkin, sababu haiwezekani, la yumkinu as-sahir, haiwezekani yule mchawi illa bitamki, isipokuwa lazima msaada sayanani na mashaitani, wal khudu'i lahum, na awanyenyekee mashaitani, wa hina idhin yakunu kafira, na wakati huo anakuwa ni nani? Ni kafir. Mmeelewa? Tumeuelewa uchawi? Kwa msingi wa uchawi ni kuwatumia nani? Shetani. Na wale watu wanaosoma kama ruqya kwa kuwasaidia watu, haya wanayaona, wanakutana nayo. Unasoma, shetani anazungumza, anaeleza, mi hapa nimetumwa, nitatoka nde wapi? Nimekuja huyu nimfanyie kadha wa kadha. Kashachukua ahadi huko alipotumwa na mchawi. Hizi maana za uchawi ziko nyingi. Hawa ni wanaozuoni wa kisasa, lakini wanaozuoni waliotangulia pia wameyazungumza mambo haya. Sina haja ya kuyarudia, lakini ninayo hapa maneno ya wanaochuoni kina Al-Maqdisi, wanaochuoni wengine kina Al-Imam Ibn Taymiyyah na wengineo katika ulama wameyazungumza masala haya ya uchawi. Hawa wanaozuoni wetu wa zama hizi wametufupishia, lakini maneno yao na maneno ya wanaozuoni almutaqaddimin yanaendana sawa kwa sawa. Kuna kitu kinaitwa at-tanjim, ambao ni elimu ya nyota. Elimu ya nini? Ya nyota. At-tanjim pia wameieleza wanawachuoni. Katika wanawazuoni ambao wameielezea ni Allama Al-Fawzan katika kitabu hichi hichi I'anatul Mustafid bisharh kitabi at-Tauhid, juzuu ya pili ukurasa wa 20. Hii iko 1 na 2, iko hapa, nitanukuu tu kwa sababu nimeandika. Nasema at-tanjim muradi wake ni i'tiqadu anna lin-nujumi ta'thiran fil hawadithi, ni kuitakidi kwamba zina nyota taathir, zina athiri nyota fil hawadithi, katika matukio yanayotokea katika ulimwengu. Mfano mtu akafa, mambo ya riziki. Kwa hiyo watu wanaitakidi, ambao watu wamezama katika elimu hizi, Anna linnujumi ta'thiran fil hawadithi wama yajri fi hadha alkauni, kwamba nyota zina athari katika matukio yanayotokea na yale yanayopita katika ulimwengu. Wa hadha i'tiqadun qadimun, Sheikh anasema na hii ni itikadi ya zamani. Kana fi qaumi Numrud, ilipatikana fi qaumi Numrud, kwa watu wa Numrud, alladhina bu'itha ilayhim al-Khalil Ibrahim, ambao watu hao alipelekwa kwa wao Khalil Ibrahim alayhi salam. Wa hum as-sabi'a, nao ni as-sabi'a alladhina ya'buduna al-kawakib, ambao walikuwa wakiabudu nyota. Wayabnuna laha al-hayakil, na walikuwa wakijengea mahekalu. Wa buyuta al-ibada, na wakijengea nyumba za ibada, wanaabudu nyota walikuwa hao. Ya'taqiduna annaha tadbir, ay annaha tudabbiru amra al-alami, walikuwa wanaitakidi kwamba nyota zinaendesha mambo ya kilimwengu. Wala yazalu hadha ash-sharru mawjudan fil alam, Sheikh anasema na shari hii bado ipo katika ulimwengu. Mwanielewa? Kwa ukimsikiliza Dr. Sule, Diwani na magenge na genge lao kwa ujumla, habari za nyota, nyota ya huyu yeye anasema nyota yake mwenyewe Dr. Sule ni mizani. Nyota yake ni nini? Ni mizani. Na siku yake ya bahati ni siku gani? Ya Ijumaa. Na rangi yake ya bahati ni rangi ya kijani au nini? Nyeupe. Sababu anasema yeye nyota yake mizani kwa sababu yeye anaanza na S. Na ana bukhuri. Bukhuri maana yake ni mafushofusho ya kujifukiza. Lakini ana bukhuri yake kwa anajifukiza. Sasa huyu bwana amezungumza mwenyewe, elimu ya nyota anaijua na asema ameandika, na yeye nyota yake ni mizani. Sasa hii elimu ya nyota, ni elimu asili yake haipo katika Uislamu. Sheikh anasema watu wa Sabia ambao walikuwa wanaabudu nyota ndio walikuja na fikra hizi, wakiitakidi kwamba nyota zinaathiri. Kwa hiyo mtu unaambiwa wewe nyota yako ya nge, wewe nyota yako ya punda bwana. Ukiambiwa una nyota ya punda lazima ushtuke kidogo, na kazi yako itakuwa mizigo mizigo, mikwaju mikwaju. Kwa ndio maana pia kuna kusafishwa nyota, mtu anasafishwa nyota yake. Hizi ilmu si katika ilmu zinazohusiana na dini, ni mambo ya sihiri, yote ni mambo ya uchawi na kuitakidi viumbe vinaweza kuendesha ulimwengu, ambao hii ni shirki katika nini? Shirki katika nini? Arububia. Anaendesha ulimwengu, anayefisha riziki, mtoto ni nani? Allah tabarak wa taala. Kwa asili ya watu hawa aliyotumilizwa kwao Ibrahim alayhi salam, walikuwa wakiabudu nyota. Ndio ilipotoka huko, leo wanatuletea katika Uislamu, mtu amevaa kofia aonekana shekhe, anazungumza habari za nyota. Wewe una nyota hii, una nyota hii. Elimu hii kawafundisha nani? Haya ni maelezo ya Allama Fauzani. Kadhalika kuna maelezo ya Allama Sheikh Al-Uthaymeen, anasema huwa al-istidlal, elimu ya nyota ni al-istidlalu bi ahwali al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya, ni kustadili na hali za kifalak, elimu za nyota huko angani na matukio yanayotokea katika ardhi. Yarbitu almunajjim, anafunga yule munajjim ma yaqa'u fil ardh, yale yanayotokea ardhini, au ma sayaqa'u, au yale yatakayotokea fil ardhi, ardhini, bin nujumi, anayafunga matukio hayo. Ndoa yako itadumu, ndoa yako haidumu kwa mambo ya nyota. Na ndio maana mtu akitaka kuoa akenda atakajue jina lako, jina la mtu unaomuoa, jina la wazazi wako, babako, mamako. Kwa wanachukua zile herufi, kuna elimu ya herufi. Nachukua zile herufi namba ngapi, Na kule manazil za nyota ziko 28, ama zile abraji zipo 12. Kwa zile herufi zako zikiingizwa pale ni itakuwa ni ngapi? 20 na ngapi? Hii ni manzil kadha katika nyota. Kwa wewe itakuwa ni kadha. Hizi ni elimu za watu waabudu nyota. Ndio maana unaona wote wanazungumza habari hizi. Jina lako likianza kwa anasema Dr. Sule anaanza na S. Kwa nini S? Kwa nini mambo ya jina? Sababu ile S ni namba fulani kwenye elimu ile. Kwa ikitiwa ile namba ya tazamo yaafikiana na nyota gani? Sababu nyota huko vile vituo vya manazil zina namba zake. Kwa kutatokea kadha wa kadha, wewe utakuona hivi na hivi. Shirki billahi rabbil alamin. Ndio maana Mtume akasemaje? Man iktabasa shu'batan au ilman min an-nujum faqad iktabasa shu'batan min as-sihr. Yoyote atakayesoma elimu ya nyota, huyo amesoma elimu ya nini? Ya uchawi. Zada mazada. Kwa maana kila akizidi kusoma elimu ya nyota anazidi kuwa nani? Mchawi. Sasa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo wajajifakhiri tena kwa jina la kiongozi wa dini mbele za watu kwamba wewe ni mtaalamu wa nyota, hali ya kuwa Mtume anasema elimu hiyo ni uchawi? Na hatuzungumzii ile aina ya elimu ya nyota ya taisir, kwa sababu elimu ya nyota imegawanyika sehemu mbili. Kuna ya taathiri, ndio hii kutumia dalili ahwali za nyota huko mbinguni kwa matukio ya ardhini. Hii ndio tunazungumza. Hii ni shirki, ni uchawi. Ama nyota ile naweza safiri nikafika hapa, ambapo hii ndio elimu ya astronomy. Unajimu ni elimu inayohusu anga na vitu vilivyomo angani, kujua miqati, hisabu, nyakati za swala na kadha. Hii halali elimu hii, zungumzie. Lakini kuyafunga matukio kwamba sababu yake au nyota ndio inayoleta hivi, hii ni haramu. Ndio maana Bwana Mtume sallam kuna siku aliamka akasema, leo kuna watu wameamka katika nyinyi waumini wamemwamini Allah na umepinga nini? Nyota. Na kuna watu wameamka katika nyinyi wameamini nyota wamempinga nani? Man qala mutirna binawi kadha wa kadha, atakayesema sababu ya ile mvua ni nyota fulani, huyu ameamini nini? Nyota, amemkufuru nani? Angalia Bwana Mtume hizi nadharia za kijahilia alipambana nazo. Leo watokea watu eti mashehe, viongozi wa dini. Sisi tunajua kwamba hawa sio mashehe wala si chochote, makuhani tu. Lakini kuna jamii ikiona mtu amevaa kanzu na anaanza alhamdulillahi rabbil alamin, ni ustazi huyo. Hasa waandishi wa habari wao kila mtu ustazi. Sasa Mtume haya mambo ameyapinga.